Sasa leo asubuhi mapema kuna watu wanafanya mazoezi kwenye hii jumba la boxing. Kuna mtu anafundishwa sana jinsi ya kupigana. Kwa pembeni hapa kuna huyu dogo anaitwa Suki. Huwa anapenda sana ya mazoezi. Baada ya hapo huwa anajifua sana usiku. Huyu dogo ni mwanafunzi lakini baba yake ndo mmiliki wa hili jumba. Kwa pembeni hapa kuna huyu mzee kama anaota ndoto mbaya hivi. Suki ikabidi aende kumwamsha, akamtikisa sana usiku huu. Mzee ananyanyuka kwa hofu sana. Sasa huyu ndo baba yake na Suki na yeye ndo mmiliki wa hili jumba. Baada ya kushtuka hakumwambia mtoto wake alikuwa anaota nini, ila alizidi tu kumshukuru Mungu. Dogo akawa anawaza sana usiku huu. Na inaonesha huyu Suki anaishi na baba tu, hana mama. Palipokucha Suki alikuwa anaenda shule, akaona aende kumwaga kwanza baba yake. Lakini huku mzee ni mtu wa kujifua sana kwa mazoezi. Baada ya kufika akamsalimia. Suki akataka kujua mzee wake jana usiku alikuwa anaota nini. Mzee ikabidi akae chini, maana ilikuwa ni swali zito sana. Kwa sababu kutokana na hiyo ndoto nadhani kuna jambo baya linaweza likatokea. Ujinga gani huo unaongea? Na nani kakufundisha hivyo? Suki akakosa majibu, akabaki anamtazama tu mzee wake. Ikabidi baba amchukue na kukaa naye chini. Nafahamu we ni mdogo, ila kusema ukweli jana kuna kitu kibaya nimeota ambacho kinaweza kikaja kikatokea mbeleni, lakini usijali na wala usiogope. Sasa hii ndoto aliota babake na Suki ilikuwa na matata sana, mpaka mtoto wake akawa na hofu. Ila mtoto wake akamhakikishia babake kuwa yoyote atakayejaribu kuingilia utawala wao basi watamwadhibu. Basi ikawa ni furaha sana kati ya baba na mwana, huku baba akimpatia mtoto wake hela ya kula shule. Baada ya muda tunamuona Suki akiruka ukuta, alafu anakimbia sana. Huyu Suki huwa anatoroka shule kwenda kuangalia mapambano ya baba yake. Ila katika kila pambano analotazama anaona baba yake anapigwa sana, yani mzee anachapika vibaya, wakati mzee ndo mmiliki wa mabondia wote katika mji huu. Anashangaa sana ushindi anapewa mwanafunzi wake. Hiki kitu kilimuumiza vibaya sana Suki, hakuamini anachokiona. Baada ya mapigano, babake na Suki huwa anaenda kwenye hili gari, alafu anapewa bahasha ya maokoto. Ila kwa huku nyuma Suki alikuwa anachungulia, akashangaa mbona mzee wake kapigwa alafu yeye ndo anapewa pesa. Huku nyumbani baba na mwana ni watu wa swala, wanapiga sana maombi wakimshukuru Mungu. Baada ya ibada, Suki alikuwa na maongezi na baba yake. Baba, mbona umepokea pesa wakati umeshindwa mashindano? Kaa kimya, ujinga gani unaongea? Kwanza si ulitakiwa uwepo shuleni? Mimi nilikuja kuangalia pambano lako, lakini umepoteza pambano na umelipwa. Mzee anakosa majibu, anabaki anamshangaa mtoto wake, maana dogo anatema cheche sana. Na sio hilo tu, ni mapambano mengi sana nimekuona unafanya hivyo. Unapoteza pambano lakini unalipwa hela. Mzee anabaki kukaa kimya, maana yake ni ukweli huo. Lakini mwanangu, sifanyi hivyo kwa makusudi, nafanya hivyo kwa sababu sina pesa. Hii pesa nayopewa ndio hiyo hiyo nayokulipia ada pamoja na mahitaji hapa nyumbani. Lakini baba, ulinifundisha mimi na marafiki zangu tuishi kwa tabia njema. Je, hicho unachokifanya ni sawa? Mzee ikabidi amwombe msamaha mtoto wake na akamhakikishia kuwa haitajirudia. Inavyoonyesha babake na Suki huwa anapewa pesa na matajiri wakubwa ili aonekane hawezi mapambano, maana na yeye huwa ni mwalimu wa baadhi ya mabondia. Ila mtoto wake alitaka aoneshe uwezo wake, asijali kuhusu pesa, huku akiamini kuna siku na wenyewe atapata meneja. Sasa palipokucha, Suki kama kawaida yake anatoroka shule na kwenda kuangalia pambano la baba yake, huku mzee anatembezwa kichapo mbaya mbovu, huku Suki anatamani hata kulia. Mzee akaona hizi ni dharau, akanyanyuka na akaanza kumpiga jamaa. Alimpiga vibaya mbovu, huku wanakijiji wakiwa wamejaa furaha kwa kumuona bondia wao anapatiwa ushindi. Ilikuwa ni furaha sana. Lakini hapa pembeni kuna majamaa wamekasirika baada ya kumuona babake na Suki kaenda kinyume na maagizo yao. Lakini hapa mzee kafanya kwa mapenzi ya mtoto wake Suki, hakutaka kuonesha anakwenda kinyume na ahadi aliyompatia mtoto wake. Basi baada ya mapambano, baba na mwana walikuwa wanarudi nyumbani. Wakati wanarudi, wakavamiwa njiani. Hawa watu ndio wanaompatia babake na Suki pesa. Sasa jamaa akashuka kwenye gari na kumfuata. Kisha akaanza kumwambia maneno mabaya Suki kuwa babake ni mtu mbaya, pia ni mtu mwongo, hafai kuishi. Ila huku mzee anajitetea sana na anaomba nafasi nyingine. Lakini jamaa hakutaka kumsikiliza, maana ameshamwambia babake na Suki kuwa hakikisha anafeli mapambano yote na asiweze kushinda. Hawa washikaji wanafanya hivi ili kuonesha mabondia wao wana nguvu kuliko mabondia wa mtaani. Hapa mkononi jamaa alikuwa ameshachomoa kisu, akamfuata babake na Suki na akamchoma nacho kisu cha shingo. Kisha wakaanza kuondoka. Suki hakuamini anachokiona, akawa anambembeleza babake, hakiamini atapona. Baada ya hapo Suki alikuwa analia sana usiku huo, haamini kama kampoteza babake. Basi akaanza kupiga mazoezi ya hasira, piga sana huku akitamani kurudisha kisasi. Suki, naomba uniangalie na kuahidi nitahakikisha kwa uwezo wangu watu wote waliofanya hivyo wanakamatwa na wataenda gerezani. Hapana, nitawaua mwenyewe kwa mkono wangu. Suki, hebu acha sheria ifate mkondo wake. Hapa huyu mwanasheria aliamua kumchukua Suki Maana Suki alikuwa hana wazazi. Huyu mwanasheria akamwahidi Suki kuwa atawakamata wote waliofanya mauaji ya baba yake. Baada ya miaka kupita, Suki alikuwa ameshakuwa mtu mkubwa, huku akiwa hajaacha imani yake ya swala. Alisali sana huku akifanya mazoezi. Suki alikuwa anajenga mwili kila kukicha, maana kazaliwa kwenye mazoezi. Ila Suki alikuwa anaishi kwa huyu mwanasheria, na usiku huu walikuwa wanaangalia taarifa ya habari. Katika moja ya habari, huyu mwanasheria alikuwa anasema kuwa amejaribu kufanya upelelezi ndani ya miaka 25 na kundi lililosababisha mauaji ya babake na Suki limeshapatikana, huku kiongozi wake akijulikana kama Sledgehammer. Suki hakupendezwa na hii taarifa, akanyanyuka zake na kwenda chumbani. Huku chumbani jamaa akafika na kuchukua picha ya babake, akaitazama kwa majonzi makubwa sana. Baada ya hapo jamaa akaamua aingie kulala. Usiku ulipokuwa mkubwa, ndoto ya kifo cha babake ikamwijia Suki. Akashtuka sana huku akimuita babake. Alijaa na hofu sana kwa kile alichokiota. Akaamua kutoka humu chumbani na kwenda sebleni. Anafika sebleni anakuta yule mwanasheria aliyemlea wakati yuko mdogo naye amepoteza maisha. Inaonekana muda mfupi sana hapa kuna mauaji yametendeka. Baada ya kusogea mbele, akamkuta mke wa mwanasheria na yeye kafariki. Suki hakuamini anachokiona. Kuangalia mbele zaidi, akamuona yule jamaa. Huyu jamaa ndio aliyemuua baba yake na Suki, ndio mwenye kundi la uhalifu, na huyu ndio kiongozi wao ambaye anajulikana kama Sledgehammer. Jamaa alimgundua Suki na akatuma vijana wake wampige Suki. Suki alipigwa sana mpaka akapoteza fahamu. Muda mchache mapolisi wakaja kwenye hii nyumba. Suki anashtuka baada ya kusikia mlio wa mapolisi. Mapolisi wakaja na kumkuta jamaa akashikilia kisu. Kwa hiyo Suki ndo kadhaniwa kamuua huyu mwanasheria. Sasa ipo hivi, lile kundi limeamua kumuua huyu mwanasheria ili kuzima ile kesi ya mauaji babake na Suki. Alafu umechezeshwa mchezo kuonesha Suki ndo kamuua huyu mwanasheria. Baada ya hapo Suki alikamatwa kisha akapelekwa gereza la mbali sana. Mnadhani inachekesha? Hebu kaeni kimya. Mimi sio mchekeshaji. Sasa kwenye hili gereza kuna huyu mwamba ambaye ndio mkuu wa hili gereza na anafahamika kama Masha. Jamaa ana roho ngumu vibaya. Basi akaanza kuwakagua wanaohitajika kuingia humu ndani. Mtu akifanya kosa kwa mara ya kwanza, lile linahesabika kama si kosa, na mtu akifanya kosa kwa mara ya pili, hiyo ni bahati mbaya. Ila mtu akifanya kosa kwa mara ya tatu, huo ni uhalifu mkubwa sana. Yaani kama umefikishwa hapa, maisha yako yapo mikononi mwangu. Mimi ndio Mungu wa hili gereza. Unaweza ukawa na haki ya kuishi au kutokuwa na haki ya kuishi. Basi Masha akachukua bastora na kuanza kuwapiga risasi wafungwa wengine, huku Suki anatetemeka kwa vyuma vinavyopigwa. Haya sasa, karibuni gereza la Aja. Jamaa baada ya kumaliza mauaji aliwakaribisha gerezani wafungwa waliopona, akiwemo na Suki. Humu ndani washikaji wanapita wakiwa wamechuchumaa chini, na Suki akiwa anaanza maisha mapya humu gerezani. Humu ndani Suki akapokelewa na master wa gereza. Huyu jamaa anafahamika kama Ijaya. Hapa anampokea Suki huku anamwambia amfuate. Suki anamshangaa Ijaya. Jamaa ikabidi arudi. Nimekwambia unifuate na wewe unakataa, au unataka kukaa hapa na hawa? Chagua moja, unifuate au kae na hawa. Hebu mfuate bosi na wewe naye. Inakuwaje umsikilizi bosi? Au ni kiziwi? Basi Suki ikabidi aanze kumfuata huyu jamaa. Ijaya akamkaribisha Suki na akaanza kumwelezea mambo yote hapa gerezani. Ijaya akamtaka Suki awe makini, maana hili gereza ni la kufa na kupona. Baada ya hapo, vijana wa Ijaya huwa wanalala, huku kiongozi wake akiwa anapepewa na Suki, maana Suki ndio mgeni humu gerezani. Ila Suki baada ya kumwona Master kalala, akanyanyuka na kwenda kuchungulia nje. Haamini kama kafungwa, ila sijui kisasi chake atakilipizaje. Samahani seneta kwa kuchelewa. Hapa tunamwona Masha ambaye ni mkuu wa gereza kaja kuonana na huyu seneta. Huyu seneta ni kiongozi wa juu sana bungeni, kwa hiyo kamuita Masha, kuna kitu anataka kuzungumza. Hata hivyo, seneta huwa anajadili na kupitisha sheria, kwa hiyo Masha ana cheo kidogo kwa seneta. Hivi ushawahi kusikia kundi la kihalifu linalojulikana kama Aje Gang? Aje Gang? Mbona tunalifahamu sana? Kila siku tunalisikia kila sehemu. Wamezidi uhalifu uhalifu. Kaa kimya. Sasa Aje Gang ninayozungumzia hapa, kiongozi wake ni huyu. Masha akashangaa. Sasa ipo hivi, kundi la Aje Gang ndio kundi lilomuua babake na Suki, na kundi hilo linamilikiwa na huyu mzee. Hapa Masha kaitwa na kupewa taarifa kuwa kamuue Suki ili baadaye Suki asije akaleta kikwazo. Unatakiwa ufanye haraka iwezekanavyo. Sawa sawa, ila anaweza nikamjua anaitwa nani? Jamaa akatajiwa jina kuwa kijana anayetakiwa kumuua anaitwa Suki. Basi akashukuru na kuondoka. Humu gerezani, Suki kama kawaida yake ananyanyuka na kwenda kutazama dirishani huku akiangalia mazingira ya gerezani. Muda mchache akashangaa mapolisi wamemwijia, kisha wakamchukua kwa nguvu na kuondoka naye. Master ananyanyuka, anamwona Suki kachukuliwa, akarudi kulala.
Huku polini Suki akafikishwa na mapolisi, alafu akamulikwa na taa za gari. Mara mapolisi wakatokea, wakaanza kumpiga Suki, wakampiga sana huku akitaka kumuua. Jamaa alizidiwa na kwenda chini. Huku mapolisi wanaonesha ishara kuwa wamalize kazi. Bosi wao Masha akasema wamalize. Ila hapa Suki taswira ikamwijia ya yule mtu aliyemuua baba yake pamoja na yule mwanasheria. Jamaa akakasirika na kuchukua jiwe, akaanza kuwapiga hao mapolisi, akawapiga sana. Huku Masha anashangaa. Suki alikuwa na hasira, akawapiga na kuanza kuwaua wote. Masha akabidi aite vijana wake waende kumchukua Suki. Suki akapigwa lungu la kichwa na kupoteza fahamu. Baada ya hapo hao mapolisi wakambeba na kuondoka naye. Masha ikabidi ampigie simu yule mzee na akamwambia kuwa Suki hajafa. Pia anahitaji pesa nyingi ili aweze kumuua Suki, maana kisha muona Suki ni kijana anayemfaa. Masha inaonekana akamtamani Suki na anataka aanze kumtumia kwenye mambo yake. Ila huko hospitalini Suki alikuwa ameshapatiwa baadhi ya matibabu, lakini kwa kuwa jamaa ni mtu wa swala, akanyanyuka akiwa na maumivu, akaanza kufanya ibada. Kwa nyuma hapa kuna dokta akawa anamchungulia. Ila humu ndani baada ya Suki kumaliza ibada, kuna ndege alimuona hapa dirishani. Basi akanyanyuka na kwenda kumwangalia. Wakati anaendelea kumwangalia, huyu dokta akawa anaingia humu ndani. Najua unaweza kuwa unajiuliza maswali kuhusiana na huyo ndege, lakini ni ndege ambaye ananipatia kampani humu ndani. Pia nimekuona ukifanya ibada, lakini mimi nimeacha kufanya ibada. Kwa nini sasa umeacha? Kwa sababu sala zangu haziwezi kunisaidia mimi kutoka hapa. Hivyo hivyo naona hata sala zako haziwezi kukusaidia. Kwa hiyo ikabidi niache. Hapa inaonyesha hata huyu dokta hana uhuru wa kutoka nje ya hili gereza. Kwa hiyo na yeye ni kama mfungwa humu ndani. Baada ya muda kuna jamaa akaingia humu gerezani. Suki akachukua mkasi haraka ili ajihami. Huku jamaa anataka kumshika kidevu dokta. Huyu jamaa anaitwa Falana, ni msimamizi wa wafungwa kwenye hili gereza. Huku Suki kashikilia mkasi. Mnamuona Jackie Chan? Mapolisi wanacheka tu. Sasa hapa jamaa kaja kumchukua Suki ili ampeleke kwa Masha ambaye ndio mkuu wa gereza hili. Ila Suki hapa kajaa hasira vibaya. Dokta akawa anampoza. Jamaa kusikia sauti ya dokta akapoa. Basi mapolisi wakaanza kumchukua Suki kibabe sana. Ila dokta anamtetea kwamba wambebe vizuri asije akamuumiza. Sijajua kwa nini huyu dokta kamuonea huruma Suki. Wewe ulitakiwa kufa, lakini nimekusaidia. Sasa naomba uelewe kitu. Kuanzia leo chochote nitakachokuambia unatakiwa unisikilize. Nikisema simama unasimama, nikisema kaa kimya unakaa kimya, nikisema garagara unagaragara. Hapa Masha baada ya kumuona Suki yuko vizuri, anataka amtumie kwenye mambo yake. Basi jamaa akachukuliwa na kupelekwa chumba tofauti, akapelekwa chumba chenye hadhi na kuoneshwa sehemu yake ya kulala. Sasa hiki chumba wanakaa wababa wa magereza ambao wanatumiwa na Masha kwenye baadhi ya matukio. Hata sehemu wanayokula ni tofauti na wafungwa wengine. Wakati Suki anaenda kuchukua chakula akapigwa kikumbo. Ni ubabe humu ndani. Isitoshe na yeye ni mgeni, jamaa akapotezea. Baada ya Suki kuchukua chakula, wakati anaondoka akakutana na huyu mwamba. Huyu jamaa anaitwa Igi Umu, ndio mbabe wa hili gereza. Jamaa akamnyang'anya Suki samaki na akala mbele yake. Alafu mchizi akasepa. Suki akabaki anamtazama, akaachana naye. Sasa muda wa chakula, Igi alikuwa anaongelea mapambano ya nyuma ambayo ameyashinda. Basi Suki akanyanyuka na kwenda kumuuliza Igi ikiwa kama mtu akashinda mapambano, je, anaweza akaachiwa? Jamaa akanyanyuka kwa ubabe mkubwa, kisha akamwambia Suki kuwa kama mtu akishindwa mapambano humu gerezani, basi ndo kifo chake. Inamaanisha hili gereza huwa linatengeneza mapambano baadhi ya wafungwa, na endapo ukishindwa pambano, basi ndo kifo chako kipo hapo. Ila hakuna kutoka kwenye hili gereza, ukishaingia umeingia. Kesho asubuhi mapema, Falana anakuja kuamsha washikaji, huku akiwataka wajiandae kwenda kwenye mazoezi. Sasa wakati watu wanaondoka, Suki naye akawa anajiandaa asepe. Mara Igi akamshika na kumrudisha nyuma. Igi anamtamani sana Suki, maana Igi anajidai ni mbabe wa hili gereza, lakini Suki akapoa tu. Sasa huku nje washikaji wanapigishwa sana mazoezi mazito, maana hao ndo mabondia wa gereza. Baada ya hapo huwa wanafanyiwa majaribio ambapo wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nyuma hapa yuko Master Ijaya anamtazama Suki anavyopigwa. Ijaya akagundua Suki hana mafunzo ya upiganaji. Sasa siku iliyofuata Suki alikuwa anapiga zake mazoezi. Kwa nyuma hapa Ijaya akana mtazama. Huyu Ijaya alikuwa ni mmoja wa mabondia wa zamani. Baada ya kushinda michezo mingi alitolewa kwenye hichi kikundi na akarudishwa kuwa mfungwa wa kawaida. Ila ni mtu anayejua sheria nyingi za mapambano. Na hapa anamtaka Suki akubali kuwa mwanafunzi wake, maana jamaa kaisha muona Suki hajui kupambana. Isitoshe huyu master ana ugomvi na Igi, wanataka kumtumia Suki alipize kisasi. Basi Suki akakubali kumchukua Ijaya kama mwalimu wake na akamwombea ruhusa kwa wakuu. Basi Ijaya akaanza kumfundisha Suki, wakaanza kupiga matizi sana. Baada ya siku, Falana alikuwa anatafuta mpambanaji ambaye ataenda kupigana kuna pambano mbeleni. Lakini mzee, mimi naona tumchukue Igi humu kwa sababu hamna wa kumshinda humu gerezani na amekuwa anatuwakilisha sana sisi. Basi Falana akapitisha kuwa Igi humu ndo atakuwa mwakilishi wa hili gereza na pambano linalofuata yeye ndo ataenda kupigana.
Kidogo akasikia sauti ya Suki. Suki akadai kuwa anataka awe mwakilishi wa hili gereza. Ikaleta utata kidogo. Ila Farana akamwambia Suki kuwa kama anataka kuwa kiongozi wa gereza hili basi apigane na Igi Umu ambaye ndio mwakilishi wa wababe wote humu gerezani. Suki akakubali. Basi siku ya pambano ikafika. Igi akawa anataka kupigana na Suki. Huku master anamwandaa Suki na anamwambia hawe makini, maana kwenye haya mapambano hakuna kupona. Pia master hampendi huyu jamaa, kwa hiyo anamtumia Suki ili aweze kumaliza mchezo wake. Basi mapambano yakaanza. Suki dakika za mwanzo alionekana anapigwa sana, akapigwa vibaya mbovu. Ila Suki akakumbuka mafundisho aliyofundishwa na mwalimu wake, akanyanyuka kwa hasira, akaanza kumpiga Igi. Alimpiga vibaya mbovu mpaka akahakikisha anamuua. Jamaa alijishindia ushindi na watu wakaanza kumjua Suki ndo mbabe humu ndani. Habari za jioni kiongozi. Salama, nataka kujua maendeleo ya Igi. Igi sio mpiganaji wetu sasa hivi. Sasa hivi tuna kijana mpya anaitwa Suki. Kwani hukumuua huyo kijana? Hapana. Kiongozi, kama ukiweka hela hapa, tutatengeneza hela nyingi sana. Sasa ipo hivi, huyu seneta huwa anatumia wale wafungwa wa babe na kuwapambanisha baadhi ya mabondia. Kitendo hiki kinamfanya aingize pesa nyingi sana. Ila walikuwa wanamtegemea sana Igi Umu, lakini ndio hivyo kapigwa na Suki. Kwa hiyo seneta akataka kumtumia Suki kwa ajili ya mapambano baadhi ili waweze kutengeneza pesa. Baada ya hapo, Amasha alirudi gerezani. Kurudi kwake akakutana na huyu dokta. Huyu dokta tukuweza kumjua jina, ila anaitwa Dr. Simi. Dr. Simi anamwambia Amasha kuwa anataka kuondoka hapa gerezani na aweze kwenda kwao. Ila Amasha hataki kusikia hicho kitu. Huku dokta anazidi kulalamika kuwa hampendi Amasha na anataka hawe huru. Amasha akampiga kibao. Na nyinyi mnaangalia nini? Basi wafungwa wote walikuwa wanaangalia hapa chini wakabidi waingie ndani. Huyu Amasha huwa analazimisha sana mapenzi kwa huyu Dr. Simi, lakini Dr. Simi huwa hamtaki. Kwa juu hapa Suki akarudi kutazama tena huu ugomvi. Baada ya hapo Suki alikuwa anamhadisia Ijaya ambaye ndio mwalimu wake wa mazoezi. Huwa akamuona Amasha anampiga kibao Dr. Simi. Ijaya akamwambia ukweli Suki kuwa Amasha ambaye mkuu wa kituo huwa anamtaka Simi kwa mabavu na pia hataki Dr. Simi arudi kwao. Isitoshe huu ni mwaka wa 15 tangu Dr. Simi aje kwenye hili gereza. Na pia Amasha amemwambia ndugu zake na Dr. Simi kuwa Dr. Simi ameshafariki. Hivyo amemtishia na Dr. Simi kama akitaka kutoroka anamuua. Kwa hiyo Dr. Simi hana uhuru humo ndani. Kesho tena Suki na Ijaya waliitwa ofisini kwa Amasha. Amasha akaonyesha kuwa kuna pambano linafuata ambao kuna mtu anatakiwa ampige mpaka kufa. Basi Ijaya akachukua lile faili lenye picha na akalitazama, kisha akampatia Suki. Sasa huu ishakuwa kama mchezo. Wafungwa ambao ni mabondia kama Suki wanaenda kupigana na mabondia wengine, ambapo Seneta na Amasha wanatumia huu mchezo kutengeneza hela. Basi siku ya pambano ikafika. Master kama kawaida yake anampa maneno mazito Suki na kumtaka awe makini. Basi watu wakaanza kupigana humu ndani. Katika dakika za mwanzo Suki akaanza kupigwa, huku juu Seneta anacheka. Ndio huyu mpambanaji ulikuwa unasemea, bosi wewe relax tu hapo, kama anapasha pasha. Amasha anahofu vibaya. Huku Suki baada ya kupigwa sana akanyanyuka na hasira, akaanza kumpiga jamaa, akampiga vibaya sana mpaka jamaa akadondoka chini. Nilikwambia bosi, unaona? Jamaa akachukua na kinywaji na kunywa. Seneta haamini anachokiona. Huku Suki anazidi kummaliza jamaa, anampiga sana. Baada ya hapo akalala chini. Lakini kwa juu huku Dr. Simi akawa anamtazama Suki kwa upambanaji anaofanya. Ila huku chini wafungwa wenzake na Suki wanamnyanyua Suki kwa sababu kawakilisha kwenye ushindi. Baada ya hapo wanafunzi huwa wanaletewa vitu vizito sana, wanapiga chakula cha nguvu na wadada wanaletewa mzee. Sasa palipokucha, Amasha alikuwa chumba cha Dr. Simi. Amasha anamtaka Dr. Simi kwa mabavu sana. Ila huku Suki akaja na akajidai kuwa kidonda chake kinauma, kwa anaomba aonane na dokta. Walinzi wanamzuia zuia sana. Jamaa akazidi kukazia kuwa kidonda chake kinatoa damu. Walinzi ikabidi wamwache. Basi Suki akaingia ndani, kisha akamwambia Dr. Simi kuwa kidonda chake kinatoa damu. Kisha akaomba atibiwe. Dr. Simi akakubali. Amasha ikabidi wapishe ili Dr. Simi afanye kazi yake. Sasa wakati Dr. Simi anamtibu jamaa, kumbe jamaa alifanya hivi ili aweze kumfukuza Amasha, maana alimuona Amasha anamfokea sana Dr. Simi, na Dr. Simi akamshukuru jamaa. Inaonyesha hawa wawili wanaoneana huruma sana. Basi baada ya siku kuzidi kwenda, Suki akawa anapatiwa mapambano mengi zaidi, na yeye huwa anapambana na kuyashinda. Sasa kuna pambano moja jamaa alikuwa anapigana, baada ya kushinda akabidi atazame juu. Kutazama juu akamuona yule jamaa aliyomuua baba yake pamoja na mwanasheria. Na huyu ndio kiongozi wa lile group la Aje Gang linaloongozwa na yule mzee. Sasa Suki baada ya kumuona huyu mwamba alikasirika sana usiku huo. Hata hivyo pambano linalofuata ni kati ya Suki na huyu jamaa. Basi kesho mazoezi yalikuwa yanaendelea kama kawaida, huku mwalimu wake na Suki akiwa anamfundisha Suki. Kidogo mapolisi wakamfuata Suki na wakamwambia anaitwa na Amasha.
Huku Amasha alikuwa anamwambia Suki kuwa ajiandae na pambano linalofuata, lakini Suki akamwambia Amasha kuwa kama anataka awe anamsikiliza basi aache kumsumbua Dr. Simi. Jamaa akapaniki na kumtishia kuwa atamuua Suki, lakini Suki akaweka huo msimamo kuwa ili aweze kusikiliza oda zake basi aache kumsumbua Dr. Simi na ikibidi amwache arudi kwao. Kisha Suki akasepa zake. Kesho tena kwa seneta, seneta alikuwa anamwambia Amasha kuwa kuna pambano linalokuja ni gumu sana, kwa hiyo ataweka pesa nyingi, hivyo amwandae Suki vizuri ili asije akashindwa. Jamaa akamhakikishia kuwa Suki yuko vizuri, ila Amasha akamwomba seneta kuwa amechoka maisha ya gerezani, kama vipi amtoe kule ili aweze kuwa mwanasiasa. Ila seneta akagoma na akamkatalia Amasha. Jamaa akakasirika sana, humu kwenye gari akawa analalamika tu atamuonesha seneta. Baada ya kufika gerezani alimuita Suki, kisha akamwambia Suki kuwa pambano linalofuata sikubali kushinda, yani ajidai kapigwa. Kumbe Amasha anataka kufanya hivi ili seneta aingie hasara kwa hela alizoziweka. Lakini Suki akakataa kwa sababu Suki anajua kabisa anamtamani yule jamaa, kutokana kuwa yule jamaa alimuua baba yake pamoja na yule mwanasheria. Kwa hiyo kisasi cha Amasha Suki akakikwepa, maana Suki naye ana kisasi chake kwa yule jamaa. Baada ya muda Amasha alimteka Dr. Simi, kisha akamwambia Suki kuwa kama akikubali kupigwa kwenye hili pambano basi anamwachia Dr. Simi, ila akikataa kupigwa na akampiga huyo jamaa basi anamuua Dr. Simi. Amasha anafanya hivi kwa sababu anataka kulipiza kisasi kwa seneta. Basi muda wa pambano ukafika. Leo tuna pambano zito sana. Watu wawili watapigana hapa na mmoja anakufa hapa. Upande wa kwanza anatoka Suki. Basi Suki akawa anaingia uwanjani, huku seneta na yule mzee wapo wanatazama. Na upande wa pili ni Sledgeman. Watu wanashangilia sana. Basi jamaa akaamurisha mapambano. Ila hapa Sledgeman akaanza kumtukana Suki kuwa alimpiga kisu cha shingo baba yake. Suki akakumbuka lile tukio, akaanza kumpiga ngumi jamaa. Piga sana lakini msela tikisiki. Basi mapambano yakaanza ya nguvu. Suki akawa anapigwa, anapigwa ngumi za kila maana. Kwa juu hapa seneta hana hamu, anatamani kuondoka. Ila Amasha anacheka sana, maana anaona anamkomoa seneta. Sasa master wa Suki aliondoka pale uwanjani na akajidai kaja huku kutafuta vitambaa vya Suki. Hapa getini mapolisi wakaanza kumzuia jamaa, ila jamaa naye sio mzembe, kikachapwa sana huku juu. Msela anaingia ndani, polisi wa pili naye akaanza kumzuia, kikaanza tena kuwaka. Jamaa akawapiga mapolisi wote, kisha akaanza kumuokoa Dr. Simi. Huku nje Suki akawa anapigika vibaya, anapigwa sana yani. Wakati Suki amelala chini, akakumbuka jinsi baba yake alivyokataa kupigwa, kwa hiyo na yeye akanyanyuka. Kutazama huku dirishani, akamuona master wake kaisha muokoa Dr. Simi. Jamaa akamuonesha ishara kuwa muue msela. Basi Suki akakasirika sana, akamfuata akaanza kumpiga jamaa. Akampiga sana mpaka akamdondosha chini. Huku chini jamaa alimmaliza kwa hasira sana, maana alikuwa na machungu ya kifo cha baba yake. Kwa juu hapa seneta akawa anacheka, ila huku chini mchizi anamaliza tu kazi. Mzee kiongozi wa grupu akadondosha glass, maana alikuwa haamini anachokiona. Huku Amasha anashangaa. Baada ya hapo Suki akanyanyuka na kumfuata seneta, kisha akaanza kuongea ukweli wote ambao Amasha amemwambia kuwa jamaa kubali kupigwa ili amkomoe seneta, ila Suki amefanya hayo yote kwa sababu ya kulipiza kisasi cha baba yake. Usimsikilize huyo, ana damu kwenye ubongo wake, kwa hiyo hajui anachoongea. Seneta akakasirika sana na Amasha akaonekana ni mtu msaliti sana. Sasa kesho palipokucha, kuna gari ikawa inaingia na watuhumiwa. Kumbe lile kundi lote la Ajigeng pamoja na Amasha walikamatwa, maana Amasha alikuwa anawatumia wafungwa vibaya. Basi master akafika na kumvua kitambaa, huku wafungwa wanafurahi sana, maana wana hamu na jamaa. Basi master akatoa amri kwa wafungwa kuwa jamaa auliwe. Wafungwa wakatoka ndani na kumvaa jamaa, wakampiga sana, huwezi amini. Baada ya muda Dr. Simi naye akapata nafasi ya kurudi kwao, maana ni miaka 15 yuko gerezani. Kwa juu hapa Suki akawa anamtazama, kisha akamwambia kuwa ataonana tena. Basi Dr. Simi akawa anampungia mkono jamaa. Humu ndani Suki akamchukua yule ndege, kisha na yeye akamwachia, maana uwepo wa Dr. Simi hautakuwepo. Na huu ndo mwisho wa hii movie ya Suki. Mimi ni Gio Boy na hii ni Real One. Hakikisha una subscribe ili tukutane mapema kwenye video nyingine.